Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, karibu tena Jumatatu nyingine ambayo Mungu ametupa nafasi ya kukutana hapa katika kipindi bora kabisa, kipindi cha Matukio na Ukombozi, ni kukufahamisha yale mengi yaliyojiri katika maeneo mbalimbali, lakini kubwa zaidi leo katika Matukio na Ukombozi tutaangazia yale yaliyotokea wiki iliyopita, juma lililopita, katika kongamano kubwa kabisa la Operation Komboa Nyota za Familia iliyotokea pale Sing'isi. Leo nitakuletea tukio la kwanza mpaka la mwisho, yani kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho, yale yote yaliyojiri pale katika viwanja vya Sing'isi Chama. Vyote hivyo nitakufahamisha mtazamaji kupitia kipindi bora kabisa, kipindi cha Matukio na Ukombozi. Mimi naitwa Imani Michael, aliyeko nyuma ya kamera ni MC Tony, kwenye mashine yupo Enoki Akio. Lakini kabla ya yote, nina habari njema pia hapa mtazamaji, kutokea kwa mtumishi wa Mungu Prophet Rabiel Akio, ambapo ni habari njema ambayo tunapaswa kukujuza na kukufahamisha wewe mtazamaji, ni juu ya kujiunganisha na partners wa Nabii Rabiel Akio, ama kuwa partners wa Nabii Rabiel Akio kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunasongesha gurudumu la Injili mbele, nikiwa na maana ya kwamba katika kuchangia vyombo vya studio ili kuweza kufikisha zaidi ya habari njema kwa watu mbalimbali, kuweza kufikisha Injili kwa watu walioko mbali zaidi. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ametoa nafasi hii ya kujiunganisha kuwa partners ili kukaa meza moja na Prophet Rabiel Akio. Na kama unataka kujiunganisha kuwa partners, basi kuna namba zinapita hapa chini, zichukue ni namba za nabii, kisha tuma message, andika tu kwamba natamani kujiunganisha kuwa partners wa Huduma ya Ukombozi ama kuwa partners na Nabii Rabiel Akio na kukaa meza moja na nabii. Hii ni kwa ajili gani? Ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja katika kulipeleka mbele gurudumu hili la Injili, nikiwa na maana ya kwamba katika kuhakikisha kwamba TV hii ya kwetu inazidi kwenda mbele. Lakini kumbuka kwamba uko utaratibu na utaratibu unaokuja ya kwamba TV sasa ya Huduma ya Ukombozi inapaswa kuingia kwenye decoder ama inapaswa kuingia kwenye vingamuzi ikiwemo Star Times pamoja na Azam. Sasa kuna gharama nyingi za kufanya hivyo. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Nabii Rabiel Akio akatangaza nafasi hii ya kutaka sapoti kwa partners ambao wataungana nao kuhakikisha kwamba wanapeleka mbele gurudumu hili la Huduma ya Ukombozi TV. Kwa hiyo namba ambazo zinapita hapo chini mtazamaji ni namba za nabii, zichukue, na ni namba za kujiunganisha kuwa partners na nabii. Kwa hiyo wewe tutuma message ama piga simu kwamba mimi fulani nataka kuwa partners na nabii, nataka kukaa meza moja na nabii kwa ajili ya kupeleka gurudumu la Injili ya TV ya Huduma ya Ukombozi mbele zaidi na mitandao mingine ya kijamii ambayo tunakuwa tunaitumia. Basi moja kwa moja tutaendelea kukukumbusha jinsi ya kujiunga na jinsi ya kuwa na partners na baba yetu Nabii Rabiel Akio na jinsi ya kukaa naye meza moja. Ukishatuma tu message kwamba unataka kuwa partners, basi kuna utaratibu utapewa moja kwa moja mtazamaji. Hilo ni tangazo muhimu sana ambalo nimekupa, na hakikisha kwamba unamfikishia na jamaa yako na ndugu yako juu ya kuwa partners na nabii na kukaa meza moja na nabii, ili kuhakikisha kwamba unasapoti kazi ya Mungu na kusapoti TV ya Huduma ya Ukombozi na mitandao yote ambayo tunaitumia kusonga mbele zaidi. Moja kwa moja ni kupeleke kile kilichojiri kutokea pale katika viwanja vya Chama Sing'isi kuanzia siku ya kwanza Jumatano iliyopita mpaka Ijumaa iliyopita siku ya tatu, ambako mtumishi wa Mungu Prophet Rabiel Akio alitamatisha kongamano hilo. Viwete walitembea, wasiokuwa na kazi walipata kazi, wagonjwa walipona pale pale. Hakika ni miujiza ya siku tatu iliyotokea katika kongamano kubwa, kongamano la Operation Komboa Nyota za Familia. Nyota nyingi, nyota za familia za watu wengi zimekombolewa sana mtazamaji. Mimi nisiwe msemaji sana, tukiripoti kutokea huko katika viwanja vya chama vya chama cha kahawa Sing'isi, basi moja kwa moja tukupeleke kutazama kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho, siku ya tatu. Twende ukaone miujiza, lakini kumbuka kujiunganisha na meza ya kukutana na nabii ama kujiunganisha na partners wa Nabii Rabiel Akio ni muhimu sana kupitia nambari hizi ambazo unaziona chini Ya screen yako ama chini ya video hii hapa, mtazamaji, jiunganishe leo, tuma tu message kwamba nabii, mimi fulani fulani nataka kuwa partners, nataka kukaa meza moja na nabii, basi utapewa utaratibu wa moja kwa moja, na lengo ni kupeleka na kusapoti kazi ya Mungu, kusapoti injili zaidi, tuweze kuwafikia watu wengi kupitia huduma ya Ukombozi TV. Kumbuka tunaingia katika vingamuzi, kuna gharama kubwa. Jiunge na nabii katika meza ya partners.
Unaweza kusimama na kutembea. Shika kiti chako, anza kusimama ila unaweza. Shika kiti chako, anza kusimama ila unaweza. Unaweza ila simama, usiogope. Unaweza ila simama, usiwe na mashaka. Simama ila usiwe na mashaka. Usiwe na mashaka, simama. Twende, twende, twende. Twende, unaweza ila. Usiwe na mashaka, simama ila unaweza. Usiwe na mashaka. Usiwe na mashaka. Usiwe na mashaka. Nifuate. Nifuate ila unaweza. Nifuate ila unaweza. Wewe sio mlemavu, nifuate unaweza. Naamuru miguu yapate nguvu. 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 I command you. I command you. I command. Ndio inanyooka, twende. Inanyooka, twende. Twende ila unaweza. Twende unaweza. Ndio. Acha mkono mmoja huko, njoo ila unaweza. Njoo. Mkono huo. Twende ila, twende, twende, twende unaweza. Twende ila usiwe na shaka. Usiwe na shaka. Unaweza, usiwe na shaka. Unaweza, usiwe na shaka. Simama wima. Simama wima. Simama. Hapa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Simama, simama. Naomba maiki. Naomba maiki. Unajisikiaje ila?
Nisikia miguu kutetemeka.
Ndio. Jesus. Angalia miguu hiyo. Naona miguu ilivyokuwa imejikunja muda ule. Umekuja na nani ila? Hebu patie maiki baba pale. Wewe ndio baba wa mtoto.
Ndio mtumishi.
Alikuwaje kwenye miguu yake ulipomleta?
Alikuwa hawezi kusimama.
Alikuwa hawezi kusimama kabisa.
Tetemeka kabisa.
Alikuwa anatetemeka kabisa. Naomba kiti cha kawaida hapa. Leta kiti cha kawaida. Kaa hapa. Sogea hapa ukae hapa. Naomba wahudumu wa kiume na waomba hapa. Na kazi ya kufanya. Thank you, Lord. Naomba nipatie vifaa vya kiroho bure na vyombo hapa. Leo uachiliwe haraka. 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 Miguu yake iachiliwe. Miguu yake iachiliwe.
Miguu yake iachiliwe, miguu yake iachiliwe, miguu yake iachiliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Miguu yake iachiliwe, miguu yake iachiliwe, miguu yake iachiliwe.
I command you.
Kuanzia leo,
Chia hizi nyayo, chia nyayo mlizozisumbua kwa miaka mingi, chia mwili, uti wa mgongo, mawasiliano ya miguu, mawasiliano
Bwana Yesu, sema roho ya ulemavu leo ni mwisho. Roho ya ulemavu leo ni mwisho. Kunyanyasa maisha yangu, kushikilia maisha yangu, hiyo roho ya ulemavu leo ni mwisho. Kushikilia maisha yangu, kushikilia familia yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya ulemavu leo ni mwisho juu ya maisha yangu, leo ni mwisho juu ya maisha yangu. Hiyo roho ya ulemavu, hiyo roho ya ulemavu leo ni mwisho juu ya maisha yangu. Nimepewa miguu miwili ili nitembee na sio nitembee na magongo. Leo mimi ni mzima, leo mimi ni mzima, leo mimi ni mzima, leo mimi ni mzima.
ya mwili huu yaachiliwe in Jesus name.
Sema roho ya ulemavu iliyomshikilia kwa miaka mingi. Inavyong'aa ndivyo nyota ya ajira inang'aa. Jinsi nuru inavyong'aa ndivyo nyota ya biashara inavyong'aa. Jinsi nuru inavyong'aa ndivyo nyota ya ufugaji inavyong'aa. Jinsi nuru inavyong'aa ndivyo nyota ya ukulima inavyong'aa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nami leo ninatamka maisha yangu na familia yangu kuva.